Ngoja nikuonyeshe.
Mama!
Asia mwanangu.
Naam baba.
Njoo hapa. Mama hapa. Mbona una kiburi? Hebu njoo simama hapa. Asia. Kwani siku hizi umepatwa na nini? Mimi nikuite kwanza mara 10 ndio ukuje?
Baba, sijapenda.
Asia, wewe ni mtoto wa dini. Na inapaswa uwe na heshima.
Umeniitia nini?
Na katika familia yangu napenda nikiwalea watoto na adhabu.
Baba, sijakuzoea hivi ukiwa mkali. Kwa leo mamkaje?
Sijui hizi tabia umejifunzia wapi. Na ulikuwa mtoto mzuri sana. Sawa. Tuachane naye. Nilikuwa nataka nikutume dukani kwa Bi Msafwari. Nenda kupea soda mbili na vitafunio, kisha kutilie kwenye begi, maana hiyo pesa inatosha. Si umeona tangu asubuhi hatujakula kitu.
Hilo tu.
Humu ndani hakuna chakula chochote. Hebu harakisha.
Sawa baba. Ngoja tu dakika 5 na kuletea.
Nenda. Kama kweli maisha yamekuwa magumu sana.
Ndiyo kaka. Yaani hizo hela zimenisaidia sana. Yaani hapa napokuambia nimenunua soda mbili na vitafunio. Maana hali ilivyokuwa ngumu, nilikuwa sina chochote, sina chakula nyumbani. Yaani kaka umenisaidia sana. Umenisaidia sana. Mwanzo sikuwa na chakula hata kidogo. Yaani hata kuitumia kama chakula cha mchana. Maana hali imekuwa ngumu sana. Yaani kaka umenisaidia sana, umenisaidia sana.
Unashangaa nini?
Hivi we mtoto umefikaje hapo? Kwa maana mimi najua vizuri nimepita hapa hapajakuwa na mtu. Sasa nataka uniambie umefikaje hapo?
Mbona ni vitu vya kawaida tu. Leo sina maneno mengi. Naomba hiyo begi yako.
Eti nini? Tena wewe mtoto usinichanganye. Hamna begi ambayo nakupatia. Mimi hapa nimebeba chakula changu naenda kukula chakula cha mchana, alafu unaniambia ati nikupatie. Hivyo mtoto wewe una matatizo gani? Mbona usiwe mstaarabu na heshima kama watoto wengine?
Usitaki kuona upande wangu wa pili.
Mbona anavyoongea? Ana adabu kabisa.
Na usinikasirishe. Hebu nipatie.
Kwa taarifa yako, sikupi.
Kwa hivyo umekuwa mjanja? Ngoja nikuonyeshe.
Usijichanganye. Kameenda wapi? Mama yangu kayeyuka. Kameyeyuka.
Usinitafutie huko, niko hapa.
Mama!
Sitaki nitumie nguvu.
Wewe umefikaje hapo?
Hebu nipatie.
Sijui nifanyie nini, sijui nifanye nini, nitende nini.
Baba, nimeleta.
Mwanangu Asia, mbona umeenda haraka hivi?
Niliona unahisi njaa sana, ndio maana nilienda haraka.
Yaani inavyoonekana ni kama hivi vitu tu ulikuwa umezificha mahali. Kipindi mimi nakutuma alafu unaenda unazileta.
Siku hizi nimekuwa mtoto mzuri.
Usiniambie ati kuwa umepanda bajaji. Itakuwaje upande bajaji? Na nilikuwa najua hiyo pesa haiwezi tosha.
Baba, kwani uniamini?
Sio kwamba ati sikuamini mwanangu Asia. Mimi nakuamini. Lakini haraka uliokuja nayo lazima nitilie shaka.
Shika mnyo uangalie.
Sawa. Leta tuone. Sawa, tuingie ndani.